Kama nilivyokuambia, yani wewe fanya haraka, yani fanya haraka jamani, yani amezidiwa unajua. Wai chafu yani. Yani jitahidi, jitahidi. Yani jitahidi, jitahidi jamani, yani hali yake ni mbaya Mungu wangu. Yani mimi yani nasikia kuchanganyikiwa kabisa. Nakusubiri basi, fanya haraka usichelewe. Aya.
Wenyewe.
Yani afadhali umekuja.
Eh.
Yaani mgonjwa ni hali yake si nzuri kabisa, nimempigia kaka simu ashiki.
Eh.
Njoo basi mara moja kwanza tuongee.
Ah, yani nikazidiwa sana.
Samahani, sasa hizi.
Salama.
Wazima.
Wazima tu.
Hapa ndo wakina Jackie Pongo?
Ndo hapa, ndo hapa.
Sasa tumepokea simu ya dharura kwamba kuna mgonjwa hapa. Si ndio?
Ndio, yuko mgonjwa.
Nenda kaangalie. Nenda naye kaangalie.
Okay, sawa. Ngoja tumwangalie Ngoja tumcheki.
Nenda naye. Haya, sawa.
Waelekezi hao. Sasa kumbe madaktari wapo. Bwana kanipigia
Sanitizer kidogo, mgonjwa yupo.
Sawa. Chai wengi sana.
Vipi bwana?
Bwana. Yaani hapa cha kufanya inabidi tupige simu ili tuwachukue watu nao karantini.
Ndio. Ah, ni corona.
Hii ni corona.
Sawa, sawa, piga simu, piga simu. Piga simu. Piga simu.
Ngoja nipige simu.
Kaa tu, kaa tu, kaa, kaa, kaa tu, kaa.
Kaa tu hapo.
Kaa tu chini. Kaa chini.
Halo.
Yaani mimi naenda hivi.
Ah, tulia, kaa, kaa.
Eh?
Anapiga tena moja.
Yaani mimi nimekuja tu Eh?
Kaa. Kaa hivi. Unaondoka tu mara moja. Ni karantini. Si kwamba una corona, ni karantini.
Mwenye nyumba huyo hapa.
Sawa, lakini mgonjwa anaumwa corona, kaa hapo kwanza. Subiri basi kwanza. Hebu tulia kwanza.
Dada, mimi narudi hivi.
Vipi huko?
Sasa nimeongea nao hapa, gari ipo njiani inakuja. Inabidi hawa tuwazuie wasiondoke eneo hili.
Haina shida, haina shida. Sawa, sawa. Hiyo ni utafunga tu hapo mlango.
Dada.
Sawa sawa.
Dada ambie basi mimi nimekuja tu.
Kaka, kaka, subiri.
Eh?
Sawa. Huyu mgonjwa amefariki na COVID.
Yaani umesikia, yaani mimi nimekuja tu, nimekuja huyo hapa kanipigia simu kuna mgonjwa.
Ndio.
Na madaktari si ndio nyewe mmekuja, mimi naondoka.
Yani swala ni kwamba mgonjwa amefariki na corona. Kwa lazima nyinyi mkae chini ya uangalizi
Ndio. Yaani mimi nimekuja tu, sio kama yani labda ninaishi nao. Mimi nimekuja tu, mimi sikai humu, muulize hata huyu dada kanipigia simu, mimi ndo nimekuja sasa hivi hapa na bodaboda wangu.
Sawa, sawa.
Bodaboda wangu haki ya Mungu naweza nikampigia hapa, yeye ndo shahidi.
Nisikilize kwanza. Nisikilize. Hatujasema unaumwa. Hii ni kwa sababu ya usalama wako wewe.
Mimi mzima, mimi mzima, mimi mzima, au kwa kuwa nimevaa koti, mimi mzima dada, si unaniona na kitambi kabisa, yani nina afya zangu, sema nimekuja tu kumuona mgonjwa na huyo sijaingia ndani. Umeniona hapa nje nilipokuwepo. Ndo hapa hapa nilipokuwepo, mimi sijaingia ndani.
Sawa, na hisi unaenda kufanyiwa check up tu, yani unaangaliwa huna tatizo, unakaa pembeni unaendelea na shughuli zako zingine.
Mimi sikai humu, mimi sikai humu.
Sawa, hii ni kiusalama kwa ajili ya afya yako wewe.
Dada ambie basi mimi niko vizuri, mimi shai kuumwa.
Na nadhani dada wewe umenielewa eh?
Mimi shai kuumwa, ambie.
Dada wewe umenielewa. Si kwa sababu nyie mnaumwa. Tatizo ni mgonjwa. Mgonjwa aliyefariki amefariki na COVID.
Mimi sipo sasa, huyu ndo anaishi naye, huyu hapa, huyu ndo anaishi naye. Mimi nimekuja tu hapa.
Hatukusema wewe unaumwa, ni kwa sababu tunaenda kuangalia tu kama umeathirika na hilo tatizo.
Sasa mnapeleka wapi? Yaani mimi niko vizuri unavyoniona hivi, mimi nipo vizuri, mimi sijawahi kuumwa dada, mimi nishawahi kuumwa. Mimi nishawahi kuumwa. Mimi nimekuja na nimekaa naye mbali, sio kama hata mkono mimi sijamgusa huyu.
Sawa, sawa, sawa. Basi tu sawa, sawa. Basi ngoja tufike tu, gari linakuja hapa, tunachukua tunaenda kupima tu basi.
Sasa mnipeleke wapi mimi? Nataka mnipeleke wapi mimi? Ndo nimekuja tu muda huu, mnataka mnipeleke wapi bwana?
Ni kwa sababu ya afya.
Eh? Bwana dada, mimi nishawahi kuumwa. Sasa mimi ndiye mimi sijawahi kuumwa, ambia nataka nipeleke wapi hapa?
Sema gari liko wapi?
Gari ipo hapo juu. Inabidi huyu.
Dada, dada, waambie.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.